Qad tataakhar al-amani litakthura al-ataya, wakati mwingine huenda yale unayoyatamani na kuyataka yao yakachelewa sana, ili zawadi iwe kubwa na nzuri zaidi kuliko unavyotaraji. Tukizingatia kisa cha Nabiyullah Yusuf alayhi salam, Nabiyullah Yusuf alayhi salam alipotiwa jela, waliingia pamoja naye watu wawili. Nabiyullah Yusuf kana athaharuhum qalban wa qaliban wa ajmaluhum qalban wa qaliba, alikuwa Nabiyullah Yusuf alayhi salam ni mzuri kuliko wao katika moyo wake, imani yake, lakini pia katika mandhari yake. Mtume anamsifu Nabiyullah Yusuf, waqad utiya shatra aljamal, amepewa nusu ya uzuri wote. Sasa Nabiyullah Yusuf ameingia na wawili hawa, wa kwanza akatoka ili awe mtumwa. Nabiyullah Yusuf wakati huo amebaki jela pamoja na uzuri wa moyo wake, na ni nabii min al-anbiya. Baada ya muda akatoka na wa pili ili auawe. Nabiullah Yusuf bado amebaki jela bid'a sinin, lakini baada ya kutoka Nabiullah Yusuf alayhi salam, baada ya muda huo akawa ni waziri wa fedha katika nchi ya Masri. Faqad tataakhara al-amani litakbura wa takthura al-ataya, huenda baadhi ya wakati yale ambayo tunayoyataka na kutaraji yakachelewa muda, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone nyoyo zetu, aone dhana zetu kwake yeye, lakini pia tutashangazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo atatufariji na kutupa kuliko kile ambacho tulikuwa tunataraji. Fa inna Allah Ta'ala idha a'ta adhash, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotoa basi hushangaza, atakuacha mdomo wazi, hivi mimi ndio nastahiki? Naam, wewe. Lakini pia vuta subra, baada ya subra kuna faraja. Zingatia sana kuwa kama Nabiullah Yusuf alayhi salam, kama alivyokuwa jela akatoka na zawadi kem kem, mkono kwa mkono hadi peponi.